Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kamishna Polisi Zanzibar Hamadi Hamisi Hamadi amewataka wananchi kuripoti mapema vituo vya polisi matukio ya udhalilishaji kabla kupoteza ushahidi. Amesema kumekuwa na kawaida ya wanajamii kufanya mapatano kwenye kesi za udhalilishaji na wanaposhindwa kukabiliana ndipo anaporipoti vituo vya polisi hali ya kuwa ushahidi umeshaharibika. Akizungumza na wananchi wa Mwembe Shauri, Mwembe Madema na Miembeni, Kamishna Hamadi amesema jeshi la polisi litachukulia hatua wazee na wazazi watakaochelewesha kwa makusudi kuripoti kesi za udhalilishaji.
Serikali imechukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inapambana na vitendo vya udhalilishaji, na miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuanzishwa mahakama maalum kwa ajili ya kushughulikia na makosa haya, kwamba linapotokea basi linashughulikiwa kwa haraka ili haki ionekane kwamba imetendeka. Sio tu kwamba inatendeka, lakini ionekane inatendeka. Lakini sasa ili haki ionekane kwamba inatendeka ni mchakato. Mchakato kwa maana ya kwamba lazima tukio linapotokea lipelelezwe, liende kwa waendesha mashtaka, liende mahakamani ili haki itendeke. Lakini kabla ya kufikia huko, kuna hatua ambazo sisi kama raia tunapaswa kuzichukua, kuzijua na kuzichukua pale ambapo tukio litatokea. Katika kesi ya udhalilishaji kuna sehemu tatu ambazo tunaweza tukapata ushahidi. Sehemu ya kwanza ni yule ambaye alitendewa lile tukio. Kama ni tukio la kubaka, basi aliyebakwa, maanake ushahidi utaanzia kwake, lazima tupate ushahidi kutoka kwake. Sehemu ya pili ni aliyebaka, lazima tupate ushahidi kutoka kwake. Sehemu ya tatu ni eneo la tukio ambalo ubakaji umefanyika. Sasa changamoto ambayo tunakutana nayo polisi, na ambayo ni changamoto ya kwenu pia, ambayo mwisho wa siku inakuwa inaleta changamoto nyingine kwamba tukio limetokea, mtu amekamatwa, ameenda, ameachiwa na kadhalika na kadhalika. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba ushahidi ukikosekana katika maeneo yote matatu, kimsingi ni kwamba hatuna kesi. Kwa sababu unatakiwa kisheria uende ukathibitishe pasipo shaka mahakamani ili mtu aweze kutiwa hatiani na haki itendeke na ionekane kwamba imetendeka. Zile ahadi zinaposhindikana wakati tayari ndoa imeshafungwa, kinachokuja kujitokeza baada ya kuona kwamba zile ahadi zimeshindikana, ndio mnapelekana polisi sasa kwamba huyu binti alibakwa. Hiyo ni shida nyingine. Tunarudi tena kule kule kwamba ushahidi haupo. Kwa ndoa za mkeka hatupendelei. Kama kweli tunataka tuone haki zinatendeka, basi tuachane na hizi ndoa za mkeka. Na kuna nyingine pale ambapo maelewano yamekosekana, ndoa ya mkeka imeshindikana, inarudi tena kule kule kwamba mnapelekana polisi kwamba huyu mtoto alibakwa. Sasa ukiuliza kwamba alibakwa lini, unaambiwa ni mwezi au miezi, tarehe ambayo haijulikani. Sasa mimi nadhani labda pengine sasa ifikie mahala yule ambaye anafanya uzembe sasa, kwamba anajua kabisa mtoto wake alifanyiwa kitendo ambacho sio sawa sawa, halafu kwanza akaanza kufanya makubaliano huko. Baada ya kuona makubaliano yameshindikana, na anakuja polisi, yeye naye tumchukulie kama ni mtuhumiwa, yeye sheria ichukue mkono wake. Na madhara nadhani inabidi lazima tuyajue madhara ambayo wanatendewa watoto wakiwa wadogo. Psychological ni kwamba mtoto akishafanyiwa kitendo kama kile, tayari umeshamuathiri katika akili yake.
Kwa upande wao, wananchi wa shehia hizo wamempongeza kamishna jeshi la polisi kwa ujumla kufika kwa wananchi kusikiliza kero zao za kiuhalifu na kuzitatua. Aidha, wameliomba jeshi hilo kuongeza nguvu katika kukabiliana na dawa za kulevya na unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi.
Kwa hivyo tunakupongeza sana, uendelee hivyo hivyo. Sauti kidogo. Naweza kurudi harusini sasa peke yangu mimi. Ikiwa tu mume kanipa ruhusa, niko Kariakoo hapo, niko hapo na nirudi peke yangu. Napita Madema then nakuja kwangu very salama kabisa. Kuko tofauti kabisa. Tofauti na leo, amani ya jana. Amani kule amani sasa hivi ndio Miembeni ya zamani. Kuna baa inafika 15. Mama yangu yuko chini ya nini? Yaani saa 2 tunatoka kwenye geti kama hivi, kama mwizi. Unakimbia upate kituo cha daladala.
Kwa kwetu Miembeni kuko shwari, lakini kwetu Miembeni tuna shida. Na shida hii tunasema kwamba hata dini inasema ukiona jambo kama unaweza kuliondosha kwa mkono wako basi ondosha kwa mkono wako. Huwezi kuondosha kwa mkono wako basi lichukie. Lizungumze. Huwezi kulisema basi lichukie. Mimi linauma kwa sababu nina mtoto, na kama kamishna alivyoongea alisema kwamba ni malezi. Malezi yanaweza kuwa mabaya, yanaweza kuwa mazuri. Lakini malezi haya yanatokana na nini? Wazee kutengana pia ni sababu kubwa, na ambapo Miembeni kubwa, kwa sababu kubwa Miembeni wazazi wametengana, talaka. Watoto wakitengana, wazee wakitengana inakuwa nguvu moja, mzazi mmoja ni vigumu kumlea mtoto. Unaweza mtoto kumlea vizuri, lakini nje akitoka pia group waliomzunguka wale group lake, boga hilo watamtania, boga hilo, jinga hilo. Mwisho na yeye ndio kwamba sifanani.
Kama mimi ananikera. Sasa mimi nilikuwa naomba mheshimiwa, midamu umekuja hapa, mimi nikwambie kuhusu matukio yanofanyika Zanzibar na yamechukua muda mkubwa. Wizi wawili wawili wanapanda kwenye Vespa, wanabakua simu, na la pili wanatoa na mapanga wanapiga. Hilo ndo tatizo kubwa sasa hivi kwa mjini mpaka huko A mpaka B, ndo kubwa linotumika. Na kama utalifungia kazi mheshimiwa, basi Zanzibar tuko salama.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.